Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wassalatu wassalam ala rasulillahi al-karim Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Allahumma ij'alna min jundika fa inna jundaka humul ghalibun, waj'alna min hizbika fa inna hizbaka humul muflihun, waj'alna min awliyaika fa inna awliyaaka la khawfun alayhim wa la hum yahzanun. Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, katika siku nyingine katika mwendelezo wa darsa yetu ya fiqhi kitabu Bulughul Maram, leo tutaingia katika mlango unaosema babu salati aljamaa wal imama, mlango wa swala ya jamaa na uimamu. An Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala salatul jamaati afdalu min salatil fardh bi 27 daraja, muttafaqun alayhi. Walahuma an Abi Hurairah radhiyallahu anhu bi 25 juz'a. Wakadhalik للبخاري عن أبي سعيد رضي الله عنه وقال daraja. Hadithi hii imepokewa kutoka kwa Abdillahi ibn Umara, Allah wa radhi, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya kwamba Mtume rehma na amani ziwe juu yake, qal, amesema salatul jamaa, swala ya jamaa, afdalu, ni bora zaidi, min salati alfardh, kuliko swala ya mtu peke yake, bi 27 daraja, kwa daraja 27. Salatul jamaa afdal min salati alfardh, swala ya jamaa ni bora zaidi kuliko swala ya pekee mtu, bi 27 daraja, kwa daraja 27. Muttafaqun alayh. Hadithi hii amepokea Bukhari na Muslim. Walahuma an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, na kwa wawili hao Bukhari na Muslim imepokewa kutoka kwa Abi Huraira, Allah muiradhi, bi 25 juz'a, ni kwa mafungu 25. Maana yake swala ya jamaa ni bora zaidi kuliko swala ya mtu pekee kwa mafungu 25, bi 25 juz'a. Wakadha lil-Bukhari, vile vile katika riwaya ya Bukhari, an Abi Sa'id radhiyallahu anhu, ambayo imepokewa kutoka kwa Abi Sa'idi Allah muiradhi, waqala, na amesema daraja, kwamba imezidi daraja 25.
Hapa imekuja bi 25 juz'a, lakini katika riwaya ya Bukhari iliyopokewa kwa Abi Sa'id imekuja bi 25 daraja, imezidi daraja 25. Lafdhu hadithi Abi Huraira inda al-Bukhari, lafdhi ya hadithi ya Abi Huraira ilivyo kwa Bukhari imekuja tafdhulu salata al-jami' salata ahdikum wahdahu bi 25 juz'a. Tafdhulu salatu al-jami' salata ahdikum wahdahu bi 25 juz'a, kwamba swala ya watu wote wa pamoja inaizidi swala ya mtu peke yake kwa mafungu 25. Hii ni lafdhi ilivyokuja kama ilivyo katika Sahihi Bukhari, na lafdhi hiyo hiyo imekuja katika Sahihi Muslim, lakini imekuja tofauti. Imekuja salatu jamaa, swala ya jamaa afdal min salati ahadikum wahdahu, ni bora zaidi kushinda swala ya mmoja wenu anaposwali peke yake, bi 25 juz'a, kwa mafungu 25. Ama lafdhi hadithi Abi Sa'id, ama lafdhi ya hadithi ya Abi Sa'id kama tulivyosoma hapo mwanzo, ambayo iko katika Bukhari, imekuja salatu jamaa tafdhulu salata al-ghad salatu al-fadh bi 25 daraja. Imekuja hivyo kama tulivyosoma hapo mwanzo kwamba swala ya jamaa huizidi ubora swala ya mtu peke yake kwa daraja 25. Waqad rawa al-Bukhari min hadithi Abi Huraira radhiyallahu anhu, na Imamu Bukhari amepokea katika hadithi ya Abi Huraira amesema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Allah rehma na amani ziwe juu yake, salatu rajuli fil jamaa, swala ya mtu kuswali katika jamaa, tadhufu ala salatihi fi baitihi, uizidi ubora swala ya mtu anaposwali pekee katika nyumba yake. Wa fi suqihi, na inaizidi ubora swala ya mtu anaposwali katika soko lake, 25 dhifan, kwa ziada ya 25, kwa ziada 25. Kwa hiyo riwaya zote hizi ukiziangalia zimekuja kuelezea ubora wa swala ya jamaa, ubora wa swala ya jamaa sawa sawa, hiwe ni daraja 27 au daraja 25. Lakini yote ni kuonyesha kwamba mwanamume kuswali msikitini jamaa na wenziwe anafaidika zaidi na swala yake kuliko akiswali peke yake nyumbani au sehemu nyingine. Na hii ni mahimizo ya kuwafanya watu wapupie katika kuswali jamaa misikitini, watu wasichelewe jamaa, waunge jamaa ili wapate kupata fadhila za swala ya jamaa. Ma yustafadu min dhalika, tunayopata faida katika hayo tuliyoyasema. Awalan, faida ya kwanza, fadlu salati aljamaa, ubora wa swala ya jamaa, ala salati alfardh, juu ya swala ya pekee mtu. Thaniyan, faida ya pili, sihatu salati alfardh, kuswihi swala ya mtu anaposwali peke yake. Haimaanishi kwamba ubora wa swala ya jamaa mtu akiswali peke yake swala yake haisihi, la hasha, swala inasihi, lakini kuna daraja amezipoteza. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, Anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala walladhi nafsi biyadihi laqad hamamtu an amura bikhatabin fayukhtatab, laqad hamamtu an amura bihatabin fayuhtatab, thumma amuru bisalati fayu'adhan laha, thumma amuru rajulan fayaumu an-nasa, thumma ukhalifu ila rijalin la yashhaduna as-salata fauharriqu alayhim buyutahum, walladhi nafsi biyadihi law ya'lamu ahaduhum annahu yajidu 'arqan saminan au mirmataini hasanataini la shahida al-isha, walladhi nafsi biyadihi law ya'lamu ahaduhum annahu yajidu 'arqan saminan au mirmataini hasanataini la shahida al-isha. Muttafaqun alayhi wal lafdhu lil-Bukhari. Umepaona? Hadithi hii imepokewa kutoka kwa Abu Huraira, Allah amuiradhi, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal, hakika ya mtume wa Allah rehma na amani ziwe juu yake amesema, walladhi nafsi biyadihi, na apa na yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, laqad hamamtu an amura bihatbin, laqad hamamtu an amura bihatabin, kwa hakika nimekusudia na nilitamani kuamrisha kuni, fayuhtatab, zikusanywe, thumma amuru bisalati fayuadhanu laha, kisha niamrishe swala ikimiwe, thumma amuru rajulan, kisha niamrishe mtu, fayaummu nasa, awaswalishe watu, thumma ukhalifu ila rijalin, kisha niende kwa watu ambao la yashhaduna salata, hawahudhurihi swala za jamaa. Fa uharriqu alaihim buyutahum, ili nipate kuzichoma nyumba zao, nipate kuzichoma nyumba zao wakiwemo ndani. Walladhi nafsi biyadihi, na apa na yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, lau ya'lamu ahaduhum, lau angelijua mmoja wao, annahu yajidu arqan saminan, kwamba yeye atapata kipande cha nyama kilichonona au mirmataini, au vipande vya nyama viwili, hasanataini, vizuri, la shahida liisha, kwa hakika angelishuhudia na angelihudhuria swala ya Isha kwa jamaa. Twarudia hadithi hii, imepokewa kutoka kwa Abi Huraira, Allah muiradhi, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika ya mtume rehma na amani ziwe juu yake, qala, amesema, walladhi nafsi biyadihi, na apa na yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, laqad hamamtu an amura bihatabin fayuhtatab, Natamani niamrishe kukusanywa kuni. Thumma amuru bisalati fayuadhanu laha, kisha niamrishe swala ikimiwe. Thumma amuru rajulan, kisha nimwamrishe mtu mmoja, fayaummu nnas, awaswalishe watu. Maana yake ni nini? Maana yake Mtume sallallahu alaihi wasallam anachukizwa sana na wanaume ambao hawahudhurii kwenye swala ya Isha kwa jamaa, au hawahudhurii kwenye swala za jamaa kwa ujumla. Alitamani siku moja awaambie vijana kwamba hebu kakusanyeni kuni, leteni kuni, kila anaweza kukusanya mzigo wa kuni alete hapa msikitini. Vijana watoke wakakusanye kuni chungu mzima ziletwe pale msikitini. Alafu ategee Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka wakati wa kukimiwa swala, aangalie nani hakuja katika wanaume pale msikitini kuswali. Muda umefika kuswali, lakini akaangalia fulani hamuoni, fulani hamuoni, fulani hamuoni. Akachukua jukumu la kumwambia fulani, hebu kimu swala. Swala ikakimiwa, na yeye ndio imamu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye umri wake wote. Anapokuwepo Mtume hakuna mtu wa kuswalisha, labda wakati wa kuumwa kwake alipozidiwa aliswalisha Abubakar. Kwa hiyo atamani kwamba itokee siku akusanye kuni, alafu amwambie mtu pita mbele uswalishe, mimi niache na kundi langu hili na kundi zetu, tupite nyumba baada ya nyumba ya watu ambao hawakutoka kwenda kuswali jamaa. Akifika kwenye nyumba zile atia kuni zile, apiga petroli, awasha vibiriti, wenyewe wako ndani wafile mbali, awatie moto wafilie mbali. Wanaume mwaswalia wapi kama msikitini muonekani jamaa? Mwaswalia wapi? Swala ya jamaa ni swala ya wajibu, sio sunna. Jamaa ni wajibu, na mwanamme ni wajibu kuswali msikitini jamaa. Tumeelewana eh? Kwa hiyo anatamani hivyo, fayuadhanu laha thumma amuru biswala, kisha niamrishe swala, fayuadhanu laha, ikimiwe. Thumma amuru rajulan, kisha nimwamrishe mtu mmoja, fayaumu nasa, awaswalishe watu. Thumma ukhalifu ila rijal, kisha mimi mwenyewe Mtume niende kwa watu ambao la yashhaduna sala, hawahudhurii swala za jamaa. Maana yake hakuna cha kujitetea, swala imekimiwa, imeadhiniwa, hamuonekani, mmejifungia majumbani, isha mwataka mswali majumbani, akija basi aitia kibiriti nyumba mfe. Alitamani hivyo. Fa uharriqu alaihim buyutahum, nipate kuwachomea nyumba zao wakiwemo wenyewe humo. Walladhi nafsi biyadihi, na hapa na yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, lau ya'lamu ahadun, lau wangelijua mmoja wao hao wasiotaka kuswali isha kwa jamaa, lau mmoja wao angelijua annahu yajidu araqan saminan, kwamba yeye atapata mnofu ulionona akienda kuswali isha kwa jamaa, au mirmataini hasanataini, au akienda swali isha kwa jamaa atapata vipande viwili vizuri vya mnofu, la shahida al-isha, basi wangelihudhuria isha. Lakini kwa kuwa hakuna vyakula kama hivyo, basi mtu aona sasa si nimechoka, afadhali isha ni swali nyumbani. Mimi nimechoka tena kutoka hapa ndio msikitini, ngoja mmalizie jua tu hapa hapa. Hapa pia tunajifunza kitu kimoja muhimu sana. Kama wale wanaoswali majumbani Mtume anatamani akawachomee nyumba zao, wale wasioswali kabisa Tufikirie huku na huku nako. Wale wanaotegea kwenda kwenye jamaa ambao wasema mimi nitaswali nyumbani, Mtume anatamani nyumba zao zichomwe, wao wenyewe wakiwa ndani wafe.
Je, wale ambao hawaswali kabisa, hawana jamaa wala ya peke yake? Hapa ndipo tutakapoona dhima kubwa ya swala na dhambi kubwa anazopata mtu ambaye haswali. Kama jamaa tu, Mtume anatamani hivyo. Wale ambao wamekuwa ni nunda katika swala, hawana Ijumaa, hawana kablia, hawana baadia, hawana fardhia. Watu wamejitengenezea utaratibu wa kuswali Idi mpaka Idi, swala ya sunna. Siku ya Idi utaona watu wapendeza kweli kweli. Toka wapi bwana? Nilikuwa wapi kwenda swali Idi? Umekwenda swali Idi, faradhi una. Idi ni sunna, inabebwa na faradhi. Tumeelewana eh? Salatul Idi ni swala ya sunna, sunnatun muakkada. Ili uwe Muislamu unatakiwa usimame kwenye faradhi. Tena kwa kuwa ni mwanamme, basi udumu katika jamaa msikitini. Tutaona makemezi zaidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotuelezea katika ubaya wa kuacha jamaa na swala kwa ujumla. Imeleweka hadithi? Imeleweka? Naam. Ma yustafadu min alhadithi, yale ambayo upatwa faida katika hadithi hii. Awalan, la kwanza, fadlu salati aljamaa ala salati alfardh, ubora wa swala ya jamaa juu ya swala ya mtu pekee. Thaniyan, faida ya pili, au tumerudia hapa? Tumerudia faida hizo, tumerudia. Hadha alhadithu anwana lahu al-Bukhari bibabin wujubu salati aljamaa. Hadithi hii tuliisoma ambayo amepokea nani? Abu Huraira, ameiwekea anwani Abu Bukhari katika Sahih Bukhari kwa kusema babu wujubi salati aljamaa, mlango wa wajibu wa swala ya jamaa. Swala ya jamaa ni wajibu, sio sunna. Swala ya jamaa ni wajibu, ni lazima kwa mwanamume. Kwa hiyo zimekuja nususu mbalimbali ya kuelezea wajibu wa swala hii ya jamaa, bali tunafaidika zaidi kwa kutamani Mtume baadhi ya nyumba za wanafiki akazichome kwa sababu ya kutoshuhudia kwao na kuhudhuria kwao swala ya Isha kwa jamaa. Alitamani nyumba zao wazichome. Kwa kutamani kwake inatufundisha kwamba jamaa ni jambo la wajibu, jambo la muhimu katika maisha ya Muislamu. Ma yufidu alhadithi, yale ambayo tunafaidika katika hadithi. Awalan, la kwanza, wujubu salati jamaa ala rijali, wajibu wa swala ya jamaa kwa wanaume, ni wajibu kwa wanaume. Thaniyan, faida ya pili, anna aljamaa laysa shartan fi sihhati salah, jamaa sio sharti ya kuswihi sala. Maana yake mtu akiswali swala peke yake swala inasihi, amepungukiwa na daraja, lakini swala inasihi. Haina maana mwenye kukosa jamaa basi swala hana. Jamaa sio sharti ya kuswihi swala. Thalithan, faida ya tatu, as-salatu fil jamaa, kuswali katika jamaa, sababun fi husuli darajati ula, ni sababu ya mtu kupata daraja za juu mbele ya Allah tabaraka wa taala kwa kuswali jamaa tu. Rabian, faida ya nne, la yatakhallafu anha lighairi udhrin illa dhaifi nafs, hategei swala ya jamaa yoyote bila ya udhuru isipokuwa mtu huyo atakuwa ni mdhaifu wa nafsi. Wenye kuwa na udhaifu wa imani na nafsi ndio wengi wanaotegea swala ya jamaa, lakini mwenye imani na nafsi kawi hawezi kutegea jamaa, siku zote atafanyia pupa apate jamaa. Allah atujalie katika hao. Wa anhu radhiyallahu anhu qala Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, athqalu salati ala almunafiqina salatu al-isha'i wa salatu al-fajri walau ya'lamuna ma fihima la atawhuma walau habwa. Muttafaqun alayhi. Wa anhu, na imepokewa kutoka kwake yeye Abu Huraira, Allah muiradhi, qal, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah, rehma na amani ziwe juu yake, athqalu salati ala almunafiqina, swala nzito zaidi juu ya wanafiki, salatu al-ishai wa salatu al-fajri, ni swala ya isha na swala ya alfajri. Athqalu salati ala almunafiqina, swala nzito kwa wanafiki, salatu al-ishai wa salatu al-fajri, ni swala ya isha na swala ya alfajri. Walau ya'lamuna ma fihima, na lau wangelijua yenye kupatikana ndani ya swala mbili hizo katika kheri. Lau wangelijua yenye kupatikana ndani ya swala mbili hizo. Swala gani na swala gani? Isha na alfajiri. Katika nini? Katika kheri. La atauhuma walau habwa, basi wangezijia swala hizo hata kwa kutambaa. Si mtu hawezi, aumwa au amechoka, hana mwendo, basi angelitambaa kama vile mtoto alivyotambaa, ili na yeye akapate jamaa kwenye swala ya Isha au akapate jamaa kwenye swala ya alfajiri. Ni swala ambazo zina kheri nyingi ndani yake, na yule ambaye ataziswali kwa jamaa swala mbili hizi, basi mtu huyo atakuwa yuko kwenye kheri siku nzima ile. Wewe angalia tu Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoisifia pepo na alivyoisifia swala ya alfajiri. Amesema maudhu'i sauti ahadikum, sehemu ya kuweka fimbo mmoja wenu peponi kama vile dunia. Tumeelewana? Kama vile dunia ilivyo, sehemu ilivyo ile ya kuwekea fimbo kubwa wake. Je, pepo yenyewe uliopewa wewe manake ni kubwa zaidi, eh? Lakini kwenye salatu alfajiri naye akasema rak'atai salati alfajri khairun min ad-dunya wa ma fiha. Rakaa mbili za sunna ya alfajiri ni bora kuliko dunia na vilivyomo ndani yake. Rakaa mbili za nini? Za sunna, sio za faradhi. Rakaa mbili za sunna za alfajiri ni bora kuliko dunia na vilivyomo ndani ya dunia. Haya, kama ndevu za mshihiri ni hivyo, je, kidevu chake kikoje? Kama rakaa mbili za sunna ni hivyo, je, zile rakaa mbili za faradhi zikoje? Ni zaidi maana yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni balighi sana katika kuelezea. Yeye atakaisifie ile faradhi ya alfajiri, lakini kaanza kuitaja kwa mbali, kutaja matawi yake zile sunna sunna, kwa maana yake usiulize yale ambayo utayapata kwa kuswali jamaa swalatu ya subuhi ya faradhi. Tumeelewana eh? Maana yake kwa maneno ya karibu, mwambiwa kwenye karamu mkija, yale makaribisho tu kabla ya karamu yenyewe, mtapiga vyapati na michuzi mizito mizito, majuisi mazito. Yani hapo karamu bado ile, karibuni sana wageni, karibuni kwanza mkae hapa, mapubwa mavyapati mapubwa na michuzi mizito mizito na nini. Sasa mkikatangulizwa na hivyo, je, hiyo karamu yenyewe ikija ni vipi?
Ndio bwana mmoja siku moja yeye lakini alikuwa azungumzia katika utani, asema tulivyofika bonde kule, yeye ni Mdigo, alikuwa watani wa bonde, wa Bondei. Tulivyofika bonde kule kwenye karamu, maji yapitishwa tunawe, tukanawishwa mafuta. Tukasema alhamdulillah, hii karamu ya leo kama maji ya kunawa tu ni mafuta, hapa ngoma itakuja si itakuwa si mchezo, ni biriani leo hapa. Watu wakanawa mafuta mpaka afanye hivyo, wakuta ni mafenesi. Huyu alikuwa na utani na Wabondei, alikuwa ni Mdigo. Yeye alijua kwamba kuna mafuta yale, karamu itakuwa ni kubwa zaidi, labda ni biriani. Bondei kule hawali biriani kule, mpaka waje mijini huko. Yeye akajua kwamba kuna biriani kule bonde, kumbe maskini mafenesi. Ndio hivyo Allah tabaraka wa taala ameizungumzia faradhi ya alfajiri kwa usulubu. Mtume amezungumzia kwa usulubu balighi jiddan, yani ya kuonyesha faradhi ile kwamba ina thamani kubwa sana. Kama suna yake tu ni zaidi ya dunia na vilivyomo. Je, faradhi yenyewe ya alfajiri, maana yake mtu atakuwa kwenye dhima ya Allah siku nzima ile, yuko kwenye dhima ya Allah, yuko kwenye hifadhi ya Allah kwa kusali faradhi ya salati alfajiri. Allah tujalie katika wenye kudumisha hilo. Kwa hiyo anasema Mtume, lau ya'lamuna ma fihima, lau wale wenye kutegea tegea wanafiki wangelijua yenye kupatikana ndani ya swala mbili hizo katika kheri na baraka, la atauhuma walau habwa, basi wangezilijia swala mbili hizo hata kwa kutambaa. Maana hawawezi kutembea, lakini wangelikuja hivyo hivyo kwenye swala hizo hata kwa kuburuzika, ili mradi wayapate yale yaliyomo katika swala mbili hizi. Hadithi hii imepokewa na Bukhari na Muslim. Awrada al-Bukhari rahimahullahu hadha al-hadith fi babi fadli salati al-isha'i fi al-jamaa. Imamu Bukhari hadithi hii ameitoa katika mlango, ameiweka katika mlango katika kitabu chake, mlango unaosema fadlu salati al-isha'i fi al-jamaa, ubora wa kuswali isha katika jamaa. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam laysa salatu athqalu ala almunafiqina, hakuna swala ambayo ni nzito juu ya wanafiki min alfajr wal isha'i, kama ilivyo swala ya alfajr na swala ya isha. Walau ya'lamuna ma fihi ma la utawhuma walau habwa, wangelijua yaliyomo ndani ya swala mbili hizo wangezijia swali hizo hata kwa kutambaa. Laqad hamamtu an amura almuadhin, nilitaka siku moja nimwamrishe mtu aadhini, fayuqimu, na kisha akimu. Thumma amuru rajulan, kisha nimchague mtu mmoja nimwamrishe, ya umu nas, aswalishe watu. Thumma akhudhu shu'lan min nari, kisha nichukue kichanga cha moto, fauharrika ala man la yakhruju ila salati ba'du, ili nikamuunguze yule ambaye hakutoka kwenda kuswali jamaa. Imekuja kama hivyo katika Sahihi Bukhari. Sheikh anasema qala al-Hafidh Ibn Hajar fi al-Fath, Ibn Hajar al-Asqalani yeye amesema katika Fathul Bari, wa innama kanat al-isha'u wal-fajru, hakika imekuwa isha na alfajri athqalu alaihim, ni nzito kwa wanafiki, min ghairihima, kuliko swala nyinginezo, liquwati da'i ila tarkihima, kwa sababu kubwa zinazopatikana katika kuziacha mbili hizo. Lianna al-ishaa waqtu sakina waraha, kwa sababu isha ndiyo wakati wa utulivu na kupata raha. Wasubuhi waqtu ladha an-naum, na asubuhi ni wakati wa mtu kupata Ladha ya usingizi. Ndio maana wanafiki wanatumia kujistarehesha kwenye nyakati hizo. Walaqad ashara Allahu azza wa jalla ila anna jamia salawati thaqila, Allah yeye ameashiria kwamba swala zote ni nzito, illa ala alkhashiina, isipokuwa kwa wale wenye unyenyekevu na wenye imani. Ma yufiduhu alhadith, yale ambayo tunapata faida katika hadithi hii. Awalan, la kwanza, alhathu albaligh ala salati al-isha'i wal-fajr fi al-jamaa, msisitizo mkubwa juu ya kuswali isha na alfajri katika jamaa. Thaniyan, faida ya pili, annahu, hakika si jinginelo, la yastathqilu jamaata al-isha'i wal-fajri illa almunafiqun, hawapati uzito kuswali jamaa ya isha na alfajri isipokuwa ni wanafiki ndio wanaona uzito, lakini wenye imani, na ukishazoea uwezi kakupita, nadra sana. Tulizungumza siku moja kwamba nafsi unavyoizoezesha ndivyo inavyozoea. Kwani ni nani aliyeweka taratibu kwamba kuna kula asubuhi, kula mchana na kula jioni? Ni nani aliyeweka taratibu hizo? Ni mazoea, wanadamu wamejizoezesha wakazoea. Na ukijizoezesha pia kula asubuhi na jioni tu unaweza pia, mwili utaenda utazoea. Utakula asubuhi tu na utakula na jioni tu. Tumeelewana eh? Na vile vile ukijizoezesha kuamka saa 10, basi hata ulale saa 9 ikifika saa 10 utaamka. Lakini ukijizoezesha kwamba huwezi kuamka, na kweli hutoweza. Tumeelewana? Hutoweza. Utaamka jua limepanda kabisa. Allah tuhifadhi katika. Wa anhu radhiyallahu anhu qala ata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam rajulun a'ma faqala ya rasul Allah innahu laysa li qa'idun yaquduni ila al-masjid farakhasa lahu falamma walla da'ahu faqala hal tasma'u an-nidaa hal tasma'u an-nidaa bis-salati qala na'am qala fa'ajib rawahu Muslim. Imepokewa kutoka kwake Abu Huraira, Allah muiradhi, amesema ata an-nabiy sallallahu alaihi wasallam rajulun a'ma faqala, alimjia Mtume sallallahu alaihi wasallam bwana mmoja kipofu, akasema, yule kipofu akasema kumwambia Mtume, ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Allah, innahu, hakika si jinginelo, laisa li qaidun, mimi sina kiongozi mimi, yaquduni ila almasjidi, wa kuniongoza kunipeleka msikitini. Farakhasa lahu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamruhusu, maana yake akamwambia swali nyumbani kama una kiongozi wa kupeleka msikitini. Falamma walla, pindi mtu yule alivyoondoka, daahu, Mtume akamuita, faqala, akamwambia hal tasma'u nidaa bis-salah, je, unasikia wito wa swala? Qala na'am, maana yake adhana. Qala na'am, akasema ndiyo nasikia. Qala faajib, akamwambia ufuatize au ujibu, maana yake uende ufuate mpaka ufike. Kama wasikia Allahu akbar Allahu akbar, fuatiza uende, ijibu hiyo adhana kwa kwenda mpaka ufike msikitini. Ata nabia sallallahu alaihi wasallam, alimjia Mtume sallallahu alaihi wasallam rajulun a'ma, bwana mmoja aliyokuwa kipofu.
Baadhi ya shurah hadha alhadithi wanasema alikuwa kipofu huyu ni Abdullah ibn Umm Maktum as-sahabiyu al-jalil alladhi nazala fihi ba'dhu ayati fi surati Abasa, Abasa wa tawalla an ja'ahu al-a'ma wama yudrika la'allahu yazakka. Abdullah ibn Umm Maktum yeye ni sahaba, alikuwa ni muadhini wa Mtume. Nafikiri huko nyuma tumemwelezea pia. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na waadhini wawili, Bilal ibn Rabah wa Abdullah ibn Umm Maktum, rajulun a'ma, alikuwa ni kipofu. Kwa hiyo siku moja alimjia Mtume akamwambia, ewe Mtume wa Allah, innahu laysa li qaidu, hakika mimi sina kiongozi, yaquduni ila almasjidi, atakayeniongoza kunipeleka msikitini. Mimi ni kipofu, wajua mtendaje msikitini? Farakhsa lahu, Mtume akamruhusu kwamba kama una kiongozi wewe swali tu nyumbani, hakuna tatizo. Sasa alipochukua ruhusa ile akaondoka, maana kashapewa ruhusa sasa. Falamma walla, alipokuwa ameondoka pale kwa Mtume, daahu, Mtume akamwita, hebu njoo kwanza, njoo, hebu rudi Abdullah, njoo. Alipofika akamwambia, hal tasma'u nidaa bisala, je, unasikia wito wa swala, adhana ya swala unaisikia? Qala naam. Abdullah akamwambia, naisikia Mtume. Qala faajib, Mtume akamwambia basi ijibu, maana yake ifuate, uende zako msikitini. Kabla ya kuangalia faida, nani atatupa faida hii? Tumejifunza nini hapa kwenye haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Naam. Tumejifunza umuhimu wa swala ya jamaa. Mumtaz. Mwingine? Waelezea.
Yaani kipofu tu lazima ahudhurie baada ya muda.
Kipofu tu. Asante.
Mtu ambaye na macho yako.
Umeona? Kipofu kalazimishwa aende kama anaweza kufuata ile adhana mpaka akafika msikitini. Na Abdullah ibn Umm Maktum pale Madina alikuwa ni mwenyeji. Wajua kuna vipofu wanatembea mazingira walioyazoea. Tutakujaona mashekhe watakavyoeleza katika kuelezea hadithi hii. Lakini Abdullah ibn Umm Maktum alikuwa ile Madina anaijua pamoja na upofu wake. Yaani Mwenyezi Mungu alivyotuumba sisi wanadamu, kuna baadhi ya vitu vikipungua kwenye mwili wa binadamu Allah anaongezea sehemu nyingine. Kipofu ana uwezo wa kuhifadhi haraka Qur'ani kuliko mwenye macho yake. Mweza mkakubali hilo? Kipofu ana uwezo wa kuhifadhi Qur'ani haraka kuliko mwenye macho. Mwajua hilo? Mmoja ni Sheikh Ibn Baz, alikuwa ni kipofu. Lakini masala gani waweza kusema alikuwa na macho? Masala gani ambayo hayajui? Ni aya gani ambayo haiko kwenye kichwa chake? Bali wengine wengi tu, na mpaka wengine tumeishi nao kwenye kipindi hiki. Kwa sababu Allah anapomnyima mtu macho, basi umuongezea nguvu ya kuhifadhi. Analolisikia limenata na halitoki. Na yaonekana kuna mahusiano makubwa kati ya hifdhi na macho. Yaonekana. Na yaonekana hifdhi zetu zinakuwa mbovu sana kwa sababu macho yetu yanaangalia vitu vibaya. Inaonekana tuangalia vitu vingi vya haramu ambavyo vinaharibu sana ile hifdhi ya vitu mtu ulivyovihifadhi. Lakini kumbe kuna wengine wanapewa upofu ikawa ni neema wamepewa na Allah kunyimwa macho. Mtu mwingine aweza akawa asikitika kwamba fulani kipofu kaza kipofu, kumbe Allah amemtakia kheri ahifadhi mambo mazito.
Laiti angelikuwa na macho asingeweza kuyahifadhi. Kuna vipofu wamehifadhi Qur'ani, wamehifadhi Sahihi Bukhari, wamehifadhi Sahihi Muslim, wamehifadhi Sunan Tirmidhi, Sunan Abi Daudi, Sunan Ibn Majah, kutubu sita zote ziko hapa na Qur'ani yake. Wa aqwalu ulama, kauli za wanazuoni pia. Akikwambia Sheikh fulani amesema hivi, nani kipofu? Nani kipofu? Kwa hiyo usishangae Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia Abdullah ibn Umm Maktum, tasma'u nidaa bisala, wasikia adhana ya swala? Qala na'am. Qala faajib, basi ifuate uende mpaka msikitini. Abdullah yeye ni kipofu, lakini hisia zake za ule mji wa Madina kama ana macho anavyoona, ajua hapa pana nyumba ya fulani, ngiingia upande huu naenda kwa nyumba fulani au na wangwani. Kwa hiyo yeye afuata tu mpaka afika msikitini. Lakini juzi pia nimeona kipofu mmoja hapa mjini atembea, yeye atembea mji mzima hapa Tanga, sijui kama mshamuona yeye pia, azidi huku na huku na mfereji, asimamaka katikati enda. Mwenyezi Mungu anawapa hawasi fulani, kama vile jongoo. Jongoo hawezi kutumbukia kiovyo ovyo kwenye mtaro, akifika kashahisi hapa kuna nini, ageuza hivi. Akifika huku kuna ukuta, basi mpaka aondoke enda zake, kwa sababu kuna nguvu ambayo ya macho ya ndani Mwenyezi Mungu anawapa viumbe wake kwa kukosa macho haya ya kawaida. Naam. Lafdhu riwayati Abi Huraira radhiyallahu inda Muslim, lafdhi ya riwaya hii ya Abi Huraira katika Sahihi Muslim, qala, amesema ata nabiya sallallahu alaihi wasallam rajulun ama, alimjia Mtume sallallahu alaihi wasallam mtu ambaye ni kipofu. Mtume akamwambia maneno hayo kwamba wewe ni kipofu, wataka ruksa ya kuswali nyumbani, lakini je, wasikia adhana? Yule kipofu akamwambia nasikia. Mtume akamwambia basi fuata adhana uende msikitini. Kipofu ameambiwa hivyo. Wewe mwenye macho yako waswalije nyumbani ukaacha jamaa msikitini? Ni makosa makubwa. Ma yufiduhu alhadith, yale ambayo yanafidisha hadithi hii. Awalan, jambo la kwanza, alhadhu ala sa'i ila almasajid idha sami'a an-nida, idha sumi'a an-nida, kuhimizwa watu kufanya haraka kwenda msikitini pale wanaposikia adhana. Mtu anaposikia adhana tu afanye haraka kwenda zake msikitini. Thaniyan, faida ya pili, anna al-udhra minhu ma yuqbalu wa minhu ma la yuqbalu, zipo nyudhuru ambazo zinakubaliwa na kuna nyudhuru ambazo hazikubaliwi. Zipo nyudhuru ambazo zinakubaliwa na zipo nyudhuru ambazo hazikubaliwi. Baadhi ya ulama wameziorodhesha nyudhuru ambazo zinakubaliwa mtu kuswali nyumbani peke yake na bila kwenda kuswali katika jamaa. Zipo hadithi nyingi. Baadhi ya nyuzuru ambazo zimeelezewa ni kama vile siku ya mvua kubwa, ukiwa na mvua, tumeelewana eh? Au mtu akiwa ni kipofu hana uwezo wa kwenda peke yake, labda mji sio mzoefu, anaruhusiwa. Abdullah ibn Umm Maktum yeye Madina ilikuwa iko mkononi mwake, anajua. Lakini ulama wamesema kwamba kipofu pia halazimishwi kwenda kuswali jamaa kama msikiti huko mbali na yeye au huko kwenye sehemu hatarishi mpaka kufika huko, labda mpaka avuke barabara aende upande mwingine, anaruhusiwa kuswali nyumbani. Mgonjwa anaruhusiwa kuswali nyumbani kama maradhi yake hawezi kwenda kuswali msikitini. Lakini vile vile chakula kikiwa kimehudhuria, baadhi ya ulama wametoa kwamba kama chakula kimefika cha Isha na swala imekimiwa huko, mtu aweza akala alafu akaswali nyumbani. Wallahu a'lam.
Lakini vile vile mtu ambaye ameshikwa na haja, mkojo umembana au choo kikubwa, akashindwa kwenda kuswali jamaa, basi aende akakidhi haja kwanza, hata kuswali peke yake atakuja swali, lakini asiswali hali ya kuwa anajibana asitokwe na haja, huku anataka kusoma Al-Fatiha, huku anataka kuitikia amin. Hakuna swala ya namna hiyo. Na hadithi nafikiri tulizisoma nyuma. Mvua tumeitaja, eh? Lakini vile vile wamesema mtu pia aweza akaswali nyumbani kwake siku ya baridi kali. Kuna sehemu nyingine kuna baridi kali, sio baridi zetu kama hizi za Tanga mjini hapa. Hakuna baridi kali hapa inakufanya ukaswali nyumbani kwako. Kuna sehemu ukitoka unaweza ukatoka askrimu za pua kwa baridi. Na ukifanya hivyo watu wa vipande vya barafu waruhusiwa kuswali nyumbani. Na siku ya mvua hasa hasa mtu anapokuwa yuko safarini, hasa hasa mtu akiwa yuko safarini, maana safarini unakosa maandalizi yale ya kukabiliana na vitu hivyo, lakini kama uko nyumbani basi waweza ukajikokota kwenda msikitini. Na haya yote tuliyosema yamekuja katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama anavyosimulia Jabir radhiyallahu ta'ala anhu, anasema kharajna ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi safar, tulitoka pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda safari. Famutirna, tukapatwa na mvua sisi. Faqala, Mtume akasema, liyusalli man shaa minkum fi rahlihi, yoyote atakaye aswali nyumbani mwake. Tumeelewana eh? Mvua ilikuwa kali sana, Mtume akawatangazia kwamba yoyote aliyokuwa chumbani mwake aswali nyumbani mwake, atakayeweza kutoka atoke. Lakini vile vile imekuja katika hadithi iliyopokewa na Ibn Umar radhiyallahu anhuma annahu sallallahu alayhi wasallam kana ya'muru almunadi fayunadi bisalat. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika usiku uliokuwa na baridi kali alimwamrisha muadhini aadhini aseme, sallu fi rihalikum, swalini majumbani mwenu. Ilikuwa ni usiku wenye baridi kali na mvua kubwa. Kwa hiyo muadhini baada ya kuadhini alafu akaongezea akasema, sallu fi rihalikum, jamani swalini majumbani mwenu, baridi kali, mvua kubwa, kila mmoja aswali nyumbani mwake. Ikawa ni udhuru wa kwenda kuswali jamaa. Hiyo imepokewa kama ilivyokuja katika Sahihi Bukhari na Sahihi Muslim. Lakini imekuja vile vile katika hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, idha kana ahadukum ala at-ta'ami fala ya'jal hatta yaqdi hajatahu, mmoja wenu anapokuwa yuko kwenye kula chakula chake asiharakishe mpaka amalize haja yake. Wa in uqimatis salah, hata kama swala itakuwa imekimiwa, madamu yuko kwenye chakula basi ale chakula, kama ilivyokuja katika riwaya ambayo tulisoma, idha qudima al-isha wal-isha faqaddimu al-isha faqaddimu al-asha, inapofika isha na chakula cha jioni. Tumeelewana? Chakula cha jioni tayari kiko tayari na isha yakimiwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tangulieni kula isha, chakula cha isha, kuleni chakula. Kwa sababu gani? Kwa sababu ukienda kuswali nafsi itakuwa imetaallaka na chakula. Wewe waswali wala dhalina, lakini wafikiri kule nyumbani, yale maandazi leo yatatosha kule, au ule ubwabwa hivi na hivi. Mtume anasema tangulizeni chakula cha isha. Lakini vile vile akasema Mtume, la salata bihadharati ta'amin, hapana swala, hapana ukamilifu wa swala chakula kinapokuwa tayari. Wala huwa yudafiu al-akhbathaini, wala hapana swala kamilifu kwa mtu ambaye ataswali huku ameshikwa na haja.
Mtu ameshikwa na haja, ampiga dua imamu tu amalize haraka haraka, maana yake asoma lakini hajui asoma nini. Kama umeshikwa na vitu hivyo, basi nenda kwanza, hata jamaa ikikupita sio tatizo, lakini ulikuwa unajiweka sawa sawa. Yako mengi katika hayo, katika ushahidi ya hayo tuliyosema, na haya ni machache katika yale tuliyoyazungumza. Wa an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala man sami'a an-nidaa falam ya'ti fala salata lahu illa min udhrin. Rawahu Ibn Majah والدارقطني وابن حبان والحاكم وإسناده على شرط مسلم لكن رجح بعضهم وقفه. Imepokewa kutoka kwa Ibn Abbas, Allah awawiradhi, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qal, hakika ya mtume rehma na amani ziwe juu yake amesema, man sami'a nidaa, mwenye kusikia adhana, falam yati, na wala asije msikitini, asiende msikitini, fala salata lahu, mtu huyo itakuwa hana swala, illa min udhrin, isipokuwa itokane na udhuri, labda kutokwenda kwake msikitini. Man sami'a nidaa, mwenye kusikia wito, maana yake adhana, falam yati, na wala asiende msikitini, fala salata lahu, basi akiswali hana swala huyo, illa min udhurin, ila iwe hivyo kutokana na udhuru. Ikiwa ameacha kwenda kwa sababu ya udhuru, basi atakuwepo na swala yake. Amepokea Ibn Majah, Daraqutni, Ibn Hibbani, Al-Hakim. Isnadi yake ala sharti Muslim, iko juu ya sharti za Muslim. Lakin rajaha ba'dhum waqfahu, lakini baadhi ya ulama wameitilia uzito kwamba ni hadithi mauqufu, si maneno ya mtume, ni maneno ya sahaba. Haya ndio maana ya waqfu. Hadithi hii wanazuoni wameelezea wa hadithi kwa njia mbalimbali, wako ambao wameidhoofisha hadithi hii, tumeelewana? Wako ambao wameidhoofisha hadithi hii kwamba sio hivyo kwamba mtu asipokwenda asipojibu adhana kwa wakati wake basi hana swala. Hadithi hii daraja yake ni duni sana. Kwa hiyo sio katika hadithi ambayo inatolewa hoja ya kukata kwamba mtu akisikia adhana kama akuondoka wakati huo huo kwenda msikitini, basi hata akienda kuswali jamaa hana swala. Hapana, hadithi hii daraja yake ni dhaifu. Kwa hiyo mtu atakayoenda akapata jamaa atakuwa na swala. Wallahu a'lam. Tumalizie hadithi hii. Wa an Yazid ibn al-Aswad radiyallahu anhu annahu salla ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam salata as-subhi falamma salla Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha huwa birajulaini lam yusalliya fadaa bihima faji'a bihima Tar'adu faraisuhuma faqala lahuma ma mana'akuma an tusalliya ma'ana qala qad sallayna fi rihalina qala idha sallaytuma fi rihalikuma thumma adraktuma al-imama ولم يصلي فصليا معه فإنه لكما نافلة. Rawahu Ahmad wal-lafdhu lahu والثلاثة وصححه الترمذي وابن حبان. Imepokewa hadithi hii na Yazid ibn al-Aswad, Allah muiradhi, annahu, hakika ya yeye Yazid, salla ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, aliswali pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam salata subuhi, swala ya subuhi. Falamma salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, alipomaliza kuswali Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha huwa birajulaini lam yusalliya, hafla akawaona watu wawili hawakuswali. Fadaa bihima, akawaagizia waje. Fajia bihima, wakaletwa. Tar'adu faraisuhuma, ikitetemeka viungo vyao, manake hawajui wameitiwa nini na Mtume sallallahu, wanatetemeka viungo vyao, mwili wao unatetemeka. Faqala lahuma, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwauliza, ma mana'akuma an tusalliya ma'ana, kipi kilichowazuia msiswali pamoja nasi? Maana yake Mtume aliswali, baada ya kutoa salamu aona kuna waume wamekaa kama kule peke yao, hawakuswali na wenzao. Unaona eh? Kwa hiyo Mtume baadaye akawaita, hebu njooni nyinyi, hebu waambieni wale waje. Walipokuja watemeka, hawajui wameitiwa nini. Ndipo alipouliza, ma mana'akuma an tusallia ma'ana, kilichowazuia ni nini msiswali na sisi? Qala, wakasema, qad sallaina fi rihalina, kwa kweli tumeswali sisi majumbani kwetu, tayari tumeshaswali nyumbani mwetu. Qala, Mtume akasema, idha sallaituma fi rihalikuma, mnaposwali majumbani mwenu, thumma adraktuma al-imama, kisha mkampata imamu, wala yusalli, bado hajaswali, fasallia ma'ahu, swalini pamoja naye akiswali. Umetoka nyumbani kwako huko umeswaliisha, kwa kuechelea, labda ukifika msikitini watakuwa wameshaswali, umekosa jamaa. Wafika msikitini watu hawajaswali watakiwa uswali jamaa na wenzio pamoja, ushaswaliisha uswali tena jamaa na wenzio, ndio maana yake. Tumeelewana eh? Idha sallaituma fi rihalikuma, mnaposwali majumbani mwenu, thumma adraktum al-imama, kisha mkamkuta imamu, wala yusalli, bado hajaswali, fasalli ma'ahu, swalini pamoja naye akiswali. Fa innahu lakuma nafila, hakika hiyo itakuwa kwa nyinyi ni sunna. Swala hiyo itakuwa kwa nyinyi ni nini? Mtaandikiwa thawabu za sunna, kwa sababu faradhi mshafanya nini? Mshaswali. Kwa hiyo usiache ukasema ah, mimi nishaswali bwana, nilijua watu hawajaswali, mimi nishaswali. Yatakiwa uswali nao tena. Rawahu Ahmad, amepokea Imamu Ahmad hadithi hii, walafdhu lahu, na lafdhi ni yake yeye, wa thalatha, na maimamu watatu. Wasahahahu Tirmidhi, na hadithi hii Imamu Tirmidhi amefanya sahihi, wa Ibn Hibban vile vile. Imeleweka hadithi eh?
Kuna maneno mengi wanaozuoni walioeleza katika hii, lakini cha kuzingatia kwamba inapotokea umeshaswali peke yako, unapofika kwenye msikiti wa jamaa watu hawaja swali, unatakiwa uswali nao. Ndio mwisho maneno yao yote walioyasema wanazuoni. Ma yufiduhu alhadith, yale ambayo tunapewa faida na hadithi hii. Awalan, la kwanza, anna man salla wahdahu, yule mwenye kuswali peke yake, thumma adraka aljamaa salla ma'ahum, kisha akaikuta jamaa aswali pamoja na jamaa. Thaniyan, ya pili, anna salata allati sallaha, hakika ya swala ambayo mtu ameiswali maa alimami, pamoja na imamu, takunu nafila, hiyo itakuwa ni sunna kwake yeye. Itakuchukuliwa faradhi ni ile uliyoswali mwanzo, hiyo utakayoiswali kwa mara pili itakuwa nini? Itakuwa ni sunna. Tumwombe Allah tabaraka wa taala atuwafikishe katika yale ambayo anayapenda na ya kuyaridhia. Rabbana arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. La hawla wala quwwata illa billahi al-ali. Naam, maswali. Kama umeshaswali jamaa, hakuna sababu ya kuswali tena kwenye msikiti mwingine jamaa. Tumeelewana? Kama umeswali peke yako labda nyumbani kwa kudhania kwamba ukifika msikitini utakuta watu wameshaswali jamaa, lakini kwa bahati wapita msikitini wakuta watu ndio wanaanza kuswali jamaa, basi swali jamaa. Lakini kama ushaswali jamaa kwenye msikiti fulani, hakuna sababu tena kuswali jamaa kwenye msikiti mwingine. Naam.
Swala ya safari
Umeswali swala ya safari njiani, ulipofika umekuta watu wanaswali jamaa msikitini, una khiari. Wewe si ni msafiri, una khiari ukitaka kuswali jamaa na watu au ukitaka kubakia na swala yako ya safari vile vile, haina tatizo, una khiari. Naam sir.
Kuna swali moja A na B. A, unaposwali swala ya jamaa unalipwa zile daraja 25. Jamaa ile inachukuliwa hasa kuanzia watu wangapi? A. B, hii swala ambayo umeswali nyumbani, swali na watoto wenzako ambao huwa alasiri, ukakuta imamu ndio unaswali jamaa. Kwa hiyo ukaona kuswali jamaa, umeshauriwa kwamba unalipwa sunna. Sasa hii utakuwamo kwamba kuswali jamaa utapata zile daraja 25 wakati umewauliza hapa kwa imamu.
B nimelisikia kwamba umeswali nyumbani, swali lako la mwisho
Swali la mwisho, umeshaswali alasiri nyumbani, sasa umesubiri labda unasoma Qur'ani,
Naam, naam.
kwa hiyo ikabidi uunganishe ili upate ile jamaa wewe, lakini unasema kwamba kunalipwa sunna.
Naam. Naam.
Je, utakuwamo kwenye daraja 25 za jamaa?
Ndo ile sunna unaambiwa ni sunna, maana yake utalipwa. Maana yake wewe ile jamaa kwako itakuwa ni sunna, utalipwa sunna, maana yake faradhi si ushaswali. Sasa hiyo sunna wallahu aalam, inawezekana ndio kufidia zile 25 nyingine ulizozikosa, kwa sababu hakuna swala mbili, sio umeelewa? Hakuna faradhi mbili, si ushaswali faradhi. Kwa hiyo ukija kukosa kosa kwako ndio utalipwa ile sunna, thawabu za sunna, lakini haikutajwa ni daraja ngapi. Inawezekana za karibia huko wafidiwa huko ili na upate kwa hirsi yako. Huwezi kukosa moja kwa moja kwa sababu ushatanguliza kuswali faradhi. Tumeelewana eh? Ishachukuliwa ile. Kwa hiyo hii ndio kuja ya pili, hiyo sio faradhi tena kwako. Pamoja utaswali faradhi, lakini itakuwa ni sunna hii ya pili. Huwezi kulipwa mara mbili faradhi mbili. Kama ungelitaka hivyo ungekuja mapema msikitini, usingejitia wasiwasi. Yote haya ni kuonyesha kwamba twahimizwa sisi tunaposikia adhana tu tukimbilie kwenye jamaa. Yote haya yamekuwa hivyo, lengo ni hilo. Kwa hiyo kama utakuwa umeshaswali umeitanguliza, basi utalipwa ile ya peke yake, na hii ya mara ya pili utoachwa bure bure, kwa sababu ingelikuwa uachwe uambiwe usiswali tena kwa sababu ushaswali kwa usiswali tena, lakini ili kwa kuonea huruma kwa hirsi yako waambiwa hii ni sunna, maana yake kuna thawabu pia utapata kwa kuswali kwako. Wallahu a'lam. Naam. Alafu la pili,
Ni jamaa ya kupata daraja zile 25, ni jamaa ya kuanzia watu wangapi?
jamaa ya kuanzia imamu na maamuma. Anauliza jamaa ya kupata daraja 27 kwa 25 ni kuanzia wangapi? Jamaa ni kuanzia imamu na maamuma, ni jamaa tayari. Awe imamu na maamuma wake mmoja tayari ni jamaa. Kama wengine watu hawapo msikitini, kuna watu wawili tayari jamaa hiyo. Mmoja atakuwa imamu, mmoja atakuwa maamuma, tayari ni jamaa na inalipwa. Naam.
Kwa mfano mvua ishanyesha, lakini kuna adha ya matope kidogo, imeacha mvua, labda swala pale ya kimia haijakuwa tayari kwa mvua imenyesha, vipi labda matope na nini, je, itakuwaje?
Naam. Zote zinaingia katika ruksa.
Tunaingia.
Kama kutakuwa na matope, kuna miji mingine kuna adha ya barabara mpaka kufika msikitini, yote ni ruksa na swali yote ruksa. Bali sio kuswali, tutakujaona mbele tutakusanya swala.
Unaona eh? Hata ukiwa peke yako unakusanya swala. Tutakuja ona milango inafuata. Tushaanza milango ya swala, tutaona mambo mengi inshallah katika ruhusa. Naam. Ukabadilishania kama ushaswali nyumbani alafu waje msikitini wakuta kuna jamaa, sasa utakao change juu kwa juu ugea, si ndio maana yake? Nia ichenchiki, si ushatia nia kule umeswali, ishachukuliwa na malaika ile swala. Wewe pata sunna huku ndio fidia fidia hiyo, ili kesho ukisikia adhana uje mbio msikitini usubiri jamaa msikitini. Naam. Nafikiri hili ni swali katika swala ya safari, ninakuja mbeleni, tusiamalize utamu wake, lakini kwa kuwa umeliuliza, huwezi kuswali safari kabla huja kuwa safarini, mpaka uwe safarini. Hujatoka, hata kama ushatoka nyumbani, maadamu bado uko hapa hapa mjini, uruhusiwi kuswali safari mpaka utoke mjini, uwe tayari ni msafiri, mpaka utoke katika miji yako ile, utoke tayari uwe ni uko safarini huko nje ya mji wako, huko ndo waruhusiwa kuswali safari. Lakini hapa swala ikikufikia utaswali kawaida, sio msafiri, madamu bado uko kwenu. Kwa hiyo kama adhuhuri imekukutia hapa, swali swala ya mkazi wa mji. Hiyo la asiri sasa utakwenda kutana nayo huko mbele mbele huko safari, ukiwa tayari ushaondoka masafa kadhaa ya mji wako, lakini hairuhusiwi kuswali ukiwa nyumbani. Utaswali safari humo njiani, utaswali safari humo njiani alasiri ikikufikia. Wallahu a'lam. Naam.
Salamu alaykum.
Wa alaykum salaam.
Hawa ibadhi tunao sana kiitikadi, lakini wao katika swala za jamaa, ikiwa maamuma amekuja akamkuta imamu amerukuu na akaiwahi ile rakaa, imamu akitoa salamu huwa wale wananyanyuka kusoma Suratul Fatiha, na wakirudi na wakishamaliza harukuu wala nini, anarudi kwenye atahiyatu na asemi chochote pale pale anatoa salamu. Kuna hadithi yoyote ambayo ina nguvu ambayo wao wanaitumia?
Hakuna. Tutakujaona yote yamo hayo, namna ya swala, na tutazungumzia baadhi ya madhhabu ambayo yana khalifu baadhi ya nusus, lakini hakuna hadithi hiyo. Hadithi zote zilizokuja, man adraka al-imama fi ruku' faqad adraka ar-rak'a, mwenye kumkuta imamu katika rukuu basi itakuwa amepata rakaa ile. Hadithi zote zimekuja saraha hivyo. Kwa hiyo haipo hadithi, wallahu aalam, iliyokuwa sahihi ambayo inaelezea kwamba mtu akimkuta imamu kwenye rukuu basi hakuipata rakaa. Hadithi sarihi haipo hiyo, sijaiona. Na hata kama ipo itakuwa sio sahihi, kwa sababu hadithi zote ulama walizozisherehesha katika mlango wa swala kuhusu rukuu na maamuma kumkuta imamu kwenye rukuu, wote wamesimamia katika hilo kwamba ukimkuta imamu yuko kwenye rukuu ukatulizana naye, sio kumkuta kwenye rukuu kwamba wewe waenda naye sami Allahu liman hamida ainuka, hapo itakuwa bado hujapata rakaa. Umkute kwenye rukuu utulizane naye pale, alafu akisema sami Allahu liman hamida, tayari na wewe ulikuwa umetulizana naye pale, na wewe wasema rabbana walakal hamd. Ukikuta hivyo kwa imamu, hapo umeipata rakaa nzima. Haya ni maneno Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hayo umeyasema, hayo sijayaona kwenye vitabu na wanazuoni hawajaelezea, labda ni hao madhehebu yao, wallahu a'lam.
Na hapa kwenye Lakini wakati anafunga swala hiyo hali ilikuwa hana, labda akatokwa na tumbo ndani ya swala, labda raka ya pili na swala ni rakaa nne, tumbo limemkata sana. Kwa hiyo kwa hadithi hii tunaona kwamba ni bora akate ile swala au aendelee,
Ni kweli. Kama yani kuendelea mtu amebanwa na haja, katika hadithi tuliyosoma hii ni kwamba swala yake haitokuwa na ukamilifu. Kama muda upo wa kwenda kujisaidia na akajapata jamaa, basi aondoke haraka, yani akajisaidia arudi.
maana kwenye ile hali kwamba watakaofunga swala ile hali unaihisi kabla hujafunga swala, lakini katikati ya swala.
Unaondoka kwa sababu inapotokea hali kama hiyo ya dharura katikati ya swala, mtu anatoka. Imamu anaacha swala, itakuwa maamuma. Imamu aweza kaacha swala kwa sababu utatengwa na udhu wakati wowote. Tumeelewana eh? Na au waweza ukaleta madhara zaidi. Maana afadhali utengukwe na udhu, waweza ukaleta madhara kwa sababu tumbo linakukata katikati ya swala, una wenzio ukiwamwagia uharo. Kwa hiyo akhafu dhararaini ni kukata swala kwenda msalani, ndio madhara madogo hayo. Kukata swala kwa wakati huo ni madhara madogo kuliko kuja haribu msikiti. Huwezi kujua situation itakofuata baada ya hapo. Inaweza ikawa ni aibu kwako wewe na ni aibu kwa wote ulioswali nao pale. Kwa hiyo achana, ondoka, nenda kajisafishe, urudi tena uendelee na swala yako ukiwa na utulivu. Itakuwa ni udhuru wa kisheria. Subhanakallahumma. Naam. Haifai. Ni kweli wengi kwa sababu wamehifadhi sura alaysa Allahu biahkamil hakimin, yeye achia kabla imamu kusema Allahu akbar kwenda kurukuu, ni makosa. Tutakujaona yote hayo namna gani ya mutabaatu liimamu. Hata kule kuachia yatakiwa uendane na kumfuata imamu. Anaposema Allahu akbar, wewe sasa ndio uachie uende kusema na vile vile anaposema yeye. Lakini imamu aja maliza kuachia mikono, wewe kwa kuwa sura umehifadhi waachia kabisa. Sasa utakuwa mfuata nani na imamu wako aje achia? Naam, sheikh.
Kuna baadhi ya Waislamu ambao imamu atakafuata.
Ndivyo tutasoma hiyo darasa inakuja inshallah.
Kuna baadhi ya watu imamu kashamaliza kufika siji katika tayari, yeye atatawilisha sana sijui mpaka mlango si wapi huko. Imamu karibu kumaliza swala, yeye ndio aje nyuma.
Hayo ni makosa pia, kurefusha sana. Mtu anadua mpaka za wakati imamu yuko kwenye nguzo nyingine huko, yeye bado yuko chini kule endelea. Yani imamu amewekwa kwa ajili ya kufuatwa. Tumeelewana? Idha kabbara fakabbiru wa idha qala sami'a Allahu liman hamida faqulu rabbana walakal hamd. Tutakuja zisoma hadithi zote hizo, tutakuja sherehesha inshallah wiki ijayo, Allah akituweka wazima. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la